Naitwa Callistus Wafula. Nataka kuzungumzia ile siasa imeendelea last week. Tumeona Edwin Sifuna ameenda nyumbani, homecoming ilikuwa mzuri sana. Na Waluhya wamejitokelezea, wameonyesha ya kwamba saa hii wako na one leader ambaye sasa ni Edwin Sifuna. Natembeya alifanya vizuri sana. Kwanza nataka kuchukua fursa hii kumshukuru George Natembeya kwa kuchukua backseat ili asupport mwenzake mwenye anajua ako na national support. Edwin Sifuna na Natembeya alianza mbele, yeye ndiye ametusaidia kusukuma Wetangula na Mudavadi kuacha kuleta siasa yao ya kugandamiza, kuletea watu umaskini tu, siasa ya kutanganya watu, wao wakiendelea, wananchi wakirudi nyuma. Mnaona ya kwamba wakati William Ruto alikuwa anaform serikali yake, Wetangula na Mudavadi licha ya kwamba walikuwa na watu wengi sana wanaamini kwao na waliwafuata wakapigia William Ruto kura, wao wawili walienda wakajiandika kazi. Imagine mtu wa level ya Mudavadi anajiandika kazi ya waziri kwa serikali ya mtu ambaye ni junior kwake. Amefanya sana hiyo kazi na roho moja, kana kwamba he was given an opportunity yenye hatawahi pata. Na hiyo yote ni kurudisha jamii ya Mulembe nyuma. Wetangula pia akaenda akajiwakilisha akapeana jina ya Speaker of National Assembly. Kama hawa watu wangekuwa viongozi, Wetangula alikuwa amechaguliwa kama senator wa Bungoma. Ni nini ingemstopisha yeye kuchukua kijana mmoja ambaye anaamini kwake akuwe Speaker of National Assembly? But because of selfish interest ambayo wanakuanga nayo, hiyo ndio ilifanya hawa watu wawili wakajiandika kazi. Saa hii yale mambo madogo ambayo William Ruto ametufanyia, hata sisi tukipiga, kama kuna watu watasupport William Ruto, wanawasupport kwa binafsi, si kwa sababu ya Wetangula ama Musalia. So sisi tunasema Edwin Sifuna ameondolea jamii ya Mulembe ile aibu ambayo tu hao watu wametuweka ndani. Tumekuwa na aibu kubwa ya kwamba tunapiga kura ya mchanganyo ya kukawa, tunakawa kura every general election. Hatuna mtu mmoja ambaye tunaweza sema there is no given time we have ever stood together tukafanya kitu kama jamii ya Mulembe. So mimi nataka kushukuru George Natembeya, nataka kumshukuru Jack Wamboka, Boni Khalwale. Boni Khalwale wamekuwa kirango lote na Edwin Sifuna kwa breakfast show on national TV, Citizen TV. But Boni Khalwale kwa sababu ni msomi na anajua ya kwamba as a community we need a leader, he decided to support Edwin Sifuna. I want to say, I want to appreciate them because these are leaders that we need to support. Nataka tusupport Boni Khalwale pia akuwe gavana wa Kakamega. Na ningependa United Opposition badala ya kuweka Malala na Khalwale washindanie kiti moja, Gachagua waketishe chini, Malala akuwe deputy, Boni Khalwale atachukua hii kiti asubuhi. Tunataka tusupport Edwin Sifuna na viongozi wote. Hata Bungoma tumesema Didmus Barasa alikuwa anakuja mzuri, lakini wakati ameanza siasa ya kutukana wenzake, sasa anatembea akiambia watu ati walibeba mtalii kutoka Nairobi wakamweka hapa. Anasema walibeba kwa sababu anajua Tim Wanyonyi ni kilema. So Didmus Barasa anakosea heshima vilema wote wa Kenya, na hiyo ni hiyo matusi ambayo ako nayo. Huyo si mtu ambaye tunaweza muweka kwa kiwango ya kukuwa gavana wa jimbo lolote hapa Kenya.
Tuliona baada ya Sifuna kutoka kule Jumapili, pia alirudi huko Jumatatu na akaweza kukusanya watu wengi, lakini baadaye pia tukaona vijana wakionanisha 200 wakisema tumetoka kule kwa Didmus kupewa 200 tuweke kwa paybill ya Sifuna. Ni kumaanisha mambo ambayo yalifanyika Ol Kalou imebadilisha akili za watu na haswa vijana.
Yes. Ol Kalou, in fact, Ol Kalou imefanya nini? Imeconfirmia watu ya kwamba indeed they can fight the government and win. Na hiyo tu ndio confirmation watu walikuwa wanataka. Walikuwa wanataka wajue ni kweli tunaweza sukumana na William Ruto na tumshinde kwa any contest. Na kama hakuweza with all the resources, hakuweza kuiba kiti ya Ol Kalou.
Hakika general election itakuwa ni ngumu sana kwa Mheshimiwa William Ruto kama anategemea wizi. Sisi tumeona kina Didmus Barasa, hii kazi yenye wanafanya ni kununua watu. Watu huwa wanakuja kwa mkutano ya Didmus Barasa kuchukua pesa. Na ukiangalia Edwin Sifuna vile alikuwa anatembea, yeye akisimama mahali hivi watu wamejaa. Didmus Barasa anakuanga na watu wametembea nao kwa barabara, na anaweza tembea nao kwa barabara soko mbili tatu ndio watu wajae. So wakati watu wamejaa ndio anaanza kustream kuonyesha watu ya kwamba ako na umaarufu. Mimi ningependa kuambia Mheshimiwa Rais, saa hii wale watu wanatembea na wao kina Oburu Odinga, wale watu walikuwa ODM wote, wao kwanza ni kama hawana chama, because ODM ilikuwa ni chama ya baba, na hakuna chama yoyote hapa Kenya, hata Ford Kenya. The reason why Ford Kenya inaonekana hivyo inaongozwa na watu wenye hawana mwelekeo, hawana mbele wala nyuma, because kiongozi wao pia alikuwa Jaramogi, alikufa. Na wakati kiongozi anakufa na chama inabaki kwa mkono ya watu ambao hawana mwelekeo, hiyo chama haikuangi na nguvu yoyote. ODM haitakuwa na viti vile inakuanga nayo. Hata wale wanapiga kelele chini ya ODM wamesahau ile sacrifice baba alikuwa anafanya, ile demokrasia yenye baba, democratic spaces yenye baba alikuwa anapigania, au wamesahau. So wamerudi kugeuza ya kwamba hii chama imekuwa ni chama ya udikteta. Wamefukuza Edwin Sifuna, wamefukuza Babu Owino. Sasa hiyo chama imebaki na watu kama Junet Mohamed. Junet Mohamed nimemsikia akiongelea nyumba ya Edwin Sifuna. Amesema kwamba hiyo nyumba ni ndogo sana, haifai kukua mtu mkubwa kama huyu anatembea na nyumba kama hiyo, sijui ya kwamba waliongwa. Yale mambo yenye Junet ameongea ni maneno ya aibu sana kusema. Na mtu mwingine anaitwa Kaluma. Kaluma yeye mwenyewe alikuwa kwa national television akasema yeye hajatahiri na kutahiri ni kitu ya upuzi. Sasa yeye vile anatembea na ngozi chafu kwa longi, hakuna mtu yote ameongelea Kaluma. So Kaluma anafaa ajue nyumba ya Edwin Sifuna inamconnect na millions of Kenyans. So we don't want to see anybody disrespecting Sifuna because of that house that is owning at home. Karen anaishi kwa nyumba mzuri tu. Kwa nini waongelee nyumba ya Karen? Nyumba ya Karen ya Sifuna iko sawa. Wametuma kamtoto kangine kamwenda wazimu ambayo ni kakei, kanaitwa Salasya, ambapo kanalipwa na huyu mtu anaitwa Oscar Sudi. Kako kwa payroll ya Oscar Sudi, sijui kama Eugene Wamalwa anajua. Aka kamtoto kanakaa kila wakati kanatukana Sifuna. Na mimi nataka kuambia watu wa William Ruto, hata kama mnataka kupigana na siasa, mnataka kupiga mtu siasa, tafuta wale watu ambao wana make sense wakiongea. Mtu kama Junet Mohamed alikuwa Mang'u High School, alianguka akapata D+. Huyo ni mtu ile kazi anaweza fanya hapa Kenya ni kazi ya comedy, na alisurvive kwa sababu ya kutembea na baba. Baba alifunika watu wengi, hatukuwahi wachunguza. Sasa hivi tutawachunguza one on one. Tunataka tujue kwa nini Junet Mohamed alibebwa kutoka North Eastern akawekwa kwa Wajaluo, anapigiwanga kura kila wakati, na yeye kitu yenye anafanya imekuwa ni kusaliti hata mzee. Wakati mzee amekufa, walionekana hawana haja na yeye. Hata matanga ya mzee ilikuwa tu ni familia na mtu kama Edwin Sifuna ambaye walifukuza. Ndio tuliona akiwa karibu na alikuwa na akiwa anabeba hiyo mzigo ya matanga. Hao watu mpaka walikawana uongozi kama wachasika mzee. So mimi nasema ODM sahi hawana uhakika ya kwamba watashinda kiti yoyote, iwe ya MCA, iwe ya MP, iwe ya nini. So going forward, kama mtu kama James Orengo amejitokelezea, nasikia wanamtukana. James Orengo ako na jina. James Orengo alisimama na baba kwa muda mrefu. James Orengo yeye ndiye amekuwa akienda kotini wakati tuko na baba ameibiwa kura, na baba amekuwa akiibiwa kura each and every year. So we are saying there is no way they are going to win this war by fighting people who are even greater leaders than them. Na mimi mtu akifika kwa rika ya mtu kama Oburu Odinga, sisi kikwetu hatufai kumuingilia. Mtu akifika 80 years, huyo mtu anastahili kuwa ameretire, anastahili kuwa amekaa nyumbani na watoto wake akijiprepare. Nimesikia Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi Wanasema ati hao watasimama kura ikifika 2032 na wote wametangaza. So mimi nataka kuambia from here, 2032 Moses Masika Wetangula atakuwa na 81 years. Hiyo labda akuwa anasimama, ana plani kusimama mbinguni, lakini si hapa duniani. Duniani tunataka watu ambao vile William Ruto tulimchagua, hiyo rika ya William Ruto ndio benchmark yetu sahi going forward, ya kwamba we will always elect people who are young, people who are energetic, people who can give us, who can work over almost, who can burn midnight night, oil to make sure that they address the problem facing the country. Right now tuko na so many issues, pending issues ya miradi ambayo zimestall. Nilishangaa sana Ol Kalou president anaenda kutumia zaidi ya milioni bilioni 5. That means his government is presiding over corruption in his government. Kwa nini pesa kama hiyo iko available to fund a small seat, a seat that cannot help even the people to do anything? Kiti ya MP ni kiti ndogo sana. Kwa nini rais anaenda anatumia pesa mingi ya hiyo kiwango napata anashindwa? So ile kitu tunasema going forward, sisi tumechora laini, tumesema kwa United Opposition tuko na Kalonzo na tuko na Sifuna. Hawa watu wawili kama United Opposition watafront one of them, sisi tutawasupport. Lakini nataka kuambia, kuna rafiki yangu aliniambia kwamba Kalonzo wanaongea na yeye, ako karibu kujoin serikali. So mimi nasema should they pick Kalonzo, wajue ya kwamba watakuwa wametuachia nafasi mzuri sana ya kupatia Edwin Sifuna na atapeleka hii serikali nyumbani. Kitu ya kwanza mjue, Western Region saa hii wako na hiyo thirst ya kukuwa na kiongozi ambaye ako na msimamo. Edwin Sifuna amedemonstrate ya kwamba ako na very strong stand on principles. That is the reason why we are supporting him. Edwin Sifuna sidhani kama anaweza kujiandika kwa serikali ya mtu kama waziri vile Mudavadi amefanya. Na Mudavadi juzi amesema ati yeye ni kama ako na hii moto yenye inawaka ya Edwin Sifuna ni kama ile moto ya karatasi. So mimi nataka kuambia Musalia Mudavadi, wewe uko na mtoto ambaye amekomaa, leta huyo mtoto ashindane na Edwin Sifuna. Wewe saa hii maneno yako inaendelea kuisha. Yeye na Atwoli hakuna tofauti because Atwoli yeye amejipanga, akitoka kwa koti ataenda nyumbani. Musalia naye anafanyia Ruto kazi, ajue wakimalizana na Ruto atakuwa amekaribia 8 years, he should be going home. Story ya kukaa hapa na roho chafu ya kuonyesha watoto ya watu hatutaki. Wewe leta mtoto wako ashindane na Edwin Sifuna. Number two, tunasema kama mkoa wa Magharibi, aibu ya sisi kukuwa na mgawanyiko, aibu ya kukuwa na viongozi ambao wanajipenda zaidi, aibu ya kukuwa na viongozi ambao badala ya kutengeneza jina ya jamii wanafanya vitu ambayo inadhalilisha jamii na hawasaidii sisi kufanya chochote. When we talk about corruption in the government, Musalia is there. Eh? Musalia anajua ni pesa yenye wametumia Ol Kalou, anajua pesa yenye walitumia Mbeere, anajua pesa yenye walitumia hapo Malava. Ako hapa amenyamaza, alafu anafikiria kwamba sisi in future we can treat him as a leader. I don't think Kenyans are stupid to do such a kind of nonsense. Lastly,